Shiriki katika mambo mbalimbali hususan katika masuala ya urembo, si ndio? Lakini pia ninakuona una muonekano wa umodo, una ndoto hata za kuwa Miss Tanzania baadaye katika nchi yetu ya Tanzania. Hebu kuwa na neno moja la kuambia watazamaji wa Bigambo TV wanaokusikiliza hapo.
Ah, yeah, natamani siku moja kama nitapata opportunity ya kuweza kushiriki umisi. Nitashukuru Mungu na nitafanya ilivyo.
Na pia unaweza ukatuambia kwamba maybe role model wako ni nani katika masuala haya ya umodo au katika masuala haya ya umisi? Ni nani ambaye amewahi kukuvutia na ukaona kwamba na mimi nataka kuwa kama huyo?
Niseme kiujumla kwenye masuala ya urembo, role model wangu ninao kama watatu hivi. Yeah, kwanza kabisa Wema na yeah, na appreciate sana, lakini pia tukija kwa huyu ambaye sasa hivi ni Mheshimiwa Jokate Mwegelo.
Wema Sepetu. Jokate Mwegelo.
Yeah, na appreciate sana alichokuwa nakifanya tokea kipindi kile, anafanyia mambo ya kidoti, sijui mambo ya nywele, yani alinivutia hapo kwenye nywele. Ya, mi napenda sana mambo ya urembo, urembo haswa wa nywele. Yeah. Kija pia kwa Flaviana Matata, hao ni watu ambao wananimotivate sana, ni watu wanawake wapambanaji ya wanafanya vizuri tokea enzi hizo za umisi mpaka hivi sasa hivi tunamuona hata Flaviana Matata anajihusisha kwenye harakati tofauti tofauti. Yeah, so navutiwa sana na hawa watu.
Okay. Umezungumzia role model wako watatu ambao wanakuinspire sana katika masuala haya ya umodo, lakini pia katika masuala mengine ambao wamewahi kushiriki katika masuala ya Miss Tanzania. Umemzungumzia Mheshimiwa DC wa Korogwe, Mheshimiwa Jokate Urban Mwegelo, kwamba anakuinspire vizuri sana. Lakini pia tunaangalia Jokate kweli amefanya mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, na tunaweza tukasema kwamba ni legendary, yani katika watu ambao wamefanya mambo makubwa sana katika tasnia. Jokate Mwegelo amefanya vitu vikubwa sana, lakini pia tunaangalia sasa hivi yuko katika masuala ya uongozi, lakini bado vijana wanaendelea kumwenzi, lakini pia wanaendelea kuiga vitu vingi sana ambavyo anatusaidia sisi kama vijana kufikia malengo yake. Wewe una lipi la kumwongelea Jokate Mwegelo katika tasnia mbalimbali ambazo amekuwa akijihusisha kwa kipindi kile cha zamani?
Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba Mheshimiwa Jokate amekuwa ni mfano mzuri sana. Jamii haswa ya Kitanzania imekuwa ikivuta taswira tofauti upande wa sanaa, aidha kwamba sanaa ni uhuni, sanaa ni hivyo, yani kitu chochote kinachohusiana na sanaa ndo hapo tutaunganisha na hata hiyo mambo ya umisi, ya ni vitu ambavyo watu wanavichukulia sana negative, lakini kupitia mtu kama Jokate ametuonyesha positivity. Ya, ni mtu ambaye amepitia huko huko, aliwahi kuwa misi na ni mtu ambaye harakati zake zilikuwa pia za urembo, lakini mwisho wa siku leo hii ameangukia kwenye siasa na anafanya vizuri na analeta maendeleo mazuri. So it is possible kwamba unaweza ukapitia sehemu fulani, lakini still unaweza ukawa tofauti na vile ambavyo watu wanakutazama au wanakufikiria. So yani namkubali sana.
Na pia tunaangalia kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kumwamini. Tunaona alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, lakini pia akawa ni mkuu wa wilaya ya Temeke, lakini sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya Korogwe. Katika masuala ya uongozi unamzungumzia vipi Mheshimiwa Jokate Mwegelo?
Yani yuko vizuri sana, ni mfano mzuri wa kuigwa. Ya, tukiangalia tokea trend yake, tokea alivyoingia huku Kisarawe, mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana mpaka kuja Temeke. Yani yuko vizuri sana na naamini hata hapo Korogwe atafanya mabadiliko zaidi na zaidi na hata sehemu nyingine zaidi aweze kufika ili Tanzania izidi kuwa na maendeleo. Ndio.
Kweli tunaangalia hata leo kulikuwa alizindua mbio za mama wajawazito ambao ni Mamathon, ambayo alizindua siku chache zilizopita, lakini pia leo Jumapili ndio ilikuwa tumeshuhudia pale kwamba wakina mama ambao ni wajawazito walikuwa wanafanya mazoezi, lakini amekuwa na lengo la kuwasaidia wengi katika kujua afya zao na baina ya kwao pamoja na watoto kwa ujumla. Kwa hivyo anafanya mambo makubwa sana. Sasa tunaomba uwe na neno la mwisho la kuambia Watanzania au watazamaji wa Bigambo TV, hususan kwa vijana, wafanye vitu gani ili waweze kufikia malengo yao pasipo kutegemea tu ajira serikalini. Kuna wengine wanamaliza chuo kikuu wanaenda mtaani wanasubiria ajira.
Kama msomi wewe, elimu yako wewe vipi utaenda kuwasaidia vipi vijana ambao wapo mtaani ili uweze kuwaelimisha kwa ajili ya kufikia malengo yao? Una lipi la kuambia?
Yeah. Kwanza kabisa ambacho nitawashauri, unajua hatutakiwi kuwa na mtazamo mmoja. Yeah. Katika kuelekea katika njia za mafanikio, hutakiwi kutegemea kitu kimoja. Na pia haitakiwi kuwa vingi sana kiasi kwamba ukashindwa kuenda. So unaangalia, mimi nasoma, tofauti na kusoma, kitu gani kingine ambacho kina nakuwa na interest nacho na naweza nikakifanya vizuri zaidi. Yeah, so nawashauri mbali na kutegemea katika masomo, wajihusishe na vitu vingine tofauti na masomo ambavyo vitawasaidia kuwapush kuanzia wakiwa kwenye elimu zao mpaka watakapotoka, ili kusiwe na ile jam ya uhitaji wa ajira kwa watu wengi na kukosa.
Kweli.
Yeah. So vijana waweze kujiengage katika vitu tofauti tofauti, kama ni biashara, kama ni sanaa, yani vitu tofauti tofauti, kwa sababu hivyo vitu vyote vitawasaidia kufika mbali. Yeah, sanaa inalipa, biashara zinalipa. Sasa hivi tunaona watu wengi huko mtandaoni wanajiexpose, wanafanya biashara tofauti tofauti. Tunaona vijana wanajiexpose kupitia platforms tofauti tofauti za mitandao ili waweze kufika mbali, na naamini wanafika mbali. Yeah.
Ase bwana, leo mimi nilikuwa na dada yangu hapa ambaye mnamuona hapa anaitwa Vanessa, lakini tumepiga story mbili tatu kuhusiana na masuala ya maisha kwa ujumla, lakini pia jinsi ya kuzitafuta fursa kwa ajili ya kufikia malengo. Kwa hivyo ametoa elimu mbalimbali hapa na nafikiri mmemsikiliza. Lakini bwana, katika chaneli yetu ipendwa ya Musa Bigambo TV tumekuwa tukikuletea mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwasaidia vijana kupitia media yetu ipendwa ya Musa Bigambo TV. Lakini tunawaambia kwamba mnapotembelea chaneli yetu hii bwana, msisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini pia kutoa comments mbalimbali. Naamini tutakuwa tunaenda sawa. Ese bwana Vanessa, umetisha bwana.